Mtazamaji na mfuatiliaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, leo ni siku ambayo imekuwa siku nzuri kwetu. Tumempumzisha Joyce ambaye tulimlea miaka 6 iliyopita, na dada huyu alipoondoka kwetu alipata tena msamaria mwingine akawa ameendelea kumlea mpaka leo. Kwa wale ambao hamjui historia ya marehemu, marehemu tulimchukua wilaya ya Magu akiwa anaishi na mama mmoja ambaye alijitambulisha kwamba alimwokota mtaroni. Kwa hiyo mama huyu alimlea mpaka pale tulipomfikia akiwa tayari ameshaanza kuugua, alikuwa mwili wake umeharibika sana na mapele, lakini tulipompeleka hospitali tuliambiwa kwamba alikuwa na saratani. Nimeongozana na Peter ambaye alikuwa anakutana na Joyce kwenye chemotherapy Bugando, na aliposikia Joyce amefariki aliumia sana, akasema pamoja na kwamba sina mguu lakini lazima nikamzike Joyce. Peter, pole.
Asante madam.
Sasa inakuwaje unaanza kuwa muoga? Huyu ni nafasi yake imepotea, na kuwa na saratani sio kufa, na sio kila mtu anayepata saratani anakufa, umeelewa? Kwa hiyo punguza hizo stress ulizonazo kwamba na mimi ipo siku yangu. Amini kwamba Mungu ana makusudi makubwa na wewe.
Naamini pia kweli kitendo kimeniumiza sana, na ni dada ambaye tumekutana naye miezi kama 3 iliyoisha Bugando, na nikasikia alitokea kwa Flora, nikamwambia na mimi pia natokea kwa Flora. Sasa leo juzi ndo napata taarifa pia amefariki. Uliniambia madam, kweli leo liniuma sana, sikupata hata usingizi. Na ndio maana jana nikafika ofisini nikamwambia madam lazima niende na mimi niruhusu. Japokuwa asubuhi umenikatalia ukasema bado una kemo, unaweza ukadondoka huko msibani, nikamwambia hapana niende.
Pole sana Peter, lakini pia jamani, Peter anahitaji msaada wetu bado kwa sababu anaendelea na kemo, na kemo moja ni shilingi ngapi?
Milioni 2.
Hebu naomba wakumbushe ile namba yako kwa sababu tuko tunatamani na wewe usimame, tunatamani upone. Tuambie namba yako na majina.
Namba yangu ni 07 62 88 44 82.
Nafikiri mmesikia namba yake, lakini pia tumeiandika hapo. Ninaomba mwenye chochote amsaidie kwa sababu kijana huyu ana changamoto kubwa sana, anahitaji huruma yetu. Pole sana Peter, jipe moyo.
Asante madam.
Nitakwenda kuongea na mlezi aliyemlea Joyce mpaka kipindi hiki cha mwisho ambapo mauti imemkuta. Mtazamaji, huyu ni dada ambaye nimekuambia ana moyo wa kipekee kwa sababu hakika Joyce hali aliyokuwa nayo hata mimi nina roho ngumu, lakini sikuwahi kujua kama kuna mtu anaweza akamlea mtu kama Joyce kwa hali aliyokuwa nayo. My dear, hebu tukumbushe majina yako.
Kwa majina naitwa Paskazia James Hiria.
Paskazia, naomba nikupongeze tena kwa mara nyingine.
Asante.
Ni changamoto gani ulikuwa unakutana nazo kwenye kumuuguza Joyce?
Changamoto ni nyingi sana. Kwanza hata mpaka sasa hivi tunamaliza msiba huu, watu wanaongea. Walikuwa wanasema kwamba hivi huyo Joyce atamzikaje? Huyo Joyce ni nani yake? Huyo Joyce ana ndugu zake. Yaani maneno yalikuwa ni mengi sana. Lakini namshukuru Mungu, niliomba nikimweka kwenye nyumba ya milele, Mungu mwenyewe ndiye atakayeamua kesi yoyote ile itakayokuja.
Mimi ninaamini hata serikali inajua tumekaa na huyu binti miaka 8 nyuma, sio miaka michache. Tumemtangaza sana kwenye vyombo vya habari. Kama kweli kulikuwa na ndugu, alikuwa anatakiwa atokee kabla hajafariki. Lakini pia alivyofariki tumemtangaza kwamba Joyce amefariki, tunaomba tupate ndugu zake ili tuweze kumsitiri. Lakini bado hakutokea. Lakini pia tumeweza kuwasiliana na yule aliyekuwa anamlea Magu. Akasema hakuna ndugu. Kwa hiyo sisi tumemsitiri kama mtoto ambaye tulimlea. Kitakachotokea nyuma tunaamini serikali itakuwa bega kwa bega na sisi kwa sababu ushahidi wote upo. Joyce tumekaa naye na yeye aliwahi kukuambia kama ana ndugu wote?
Alikuwa hajaniambia. Aliniambia tu kwa yule dada wa Magu aliyeishi naye alimfanyia kazi za ndani. Ndio.
Kwa hiyo alikuwa ni house girl wake.
Alipofariki, ndio. Alipofariki nilimpigia simu nikamueleza. Akasema kama ndugu yupo naomba umwambie aje. Ndio.
Na hakuweza kupatikana
mpaka sasa hivi.
Ninaendelea kukuombea. Sasa umefanya kazi nzuri kama hii ambayo ni kazi ya jamii. Sijui unafikiria nini mbele kuendelea kufanya kazi kama hii?
Namshukuru Mungu kwa kunipa moyo wa upendo, kuwa na watu, kwa sababu mimi sijui leo na kesho yangu itakuwaje.
Nakupongeza, lakini pia napongeza watu walioko nyuma yako. Tayari wewe ni ngao ambayo imekumbatiwa na watu wengi. Tumekuja tukisema kwamba huyu dada amemsitiri Joyce na marafiki, majirani, kanisa limeshirikiana pamoja naye. Unawaambia nini majirani zako pamoja na kanisa lililoshiriki kwenye hili?
Kwa kweli na washukuru kwanza, sio kanisa tu, watu wote wanaonizunguka. Tumeishi nao kwa kumsaidia Joyce, hata kama sipo wanakimbia, wanampeleka hospitali, hata kama nimepata dharura. Na washukuru sana, sio majirani, sio ndugu zangu, sio watoto wa wadogo zangu, yani kwa kweli hata Joyce alikuwa akikaa tu anaita Pau. Alikuwa anakaa naye hospitali muda wote.
Pau ni yupi?
Huyu hapo binti ambaye alikuwa anakaa naye hospitali muda wote, nikiwa kama mimi sipo au namwambia nenda kanisaidie.
Naomba tena Mungu akubariki. Basi ninaamini kwa moyo ulionao unatamani kufanya tena na tena na tena. Mimi kama mkurugenzi wa taasisi ya Nitetee Foundation niko tayari kufanya na wewe chochote ambacho utafikiria kufanya, haswa kinachohusiana na jamii.
Amina, hamna shida.
Basi
tatizo kama hilo tusaidiane tu. Mungu ni mwema.
Huku kuna watu wengi wamekuzunguka bado ambao wana shida. Kwa hiyo naomba usiishie hapa. Vumbua, tushirikiane, tusaidiane.
Haya, asante.
Asante sana. Huyu atakuwa moja sasa ya familia. Huyu ni msichana ambaye umri wake Joyce anamzidi, lakini inasemekana kwamba alimlea, alimpenda kama dada yake. Pole sana. Unaitwa nani?
Naitwa Paulina James Hilia.
Pole sana Paulina.
Asante.
Wewe ni nani kwa dada?
Na, ni dada yangu.
Wewe ulikuwa na Joyce bega kwa bega kipindi cha ugonjwa mpaka leo.
Maana mama akiwa akisafiri ananiachia mimi jukumu la mimi kumlea.
Umejifunza nini kwenye maisha ya Joyce?
Nimejifunza kuwa mjasiri na kusaidia watu mbalimbali wenye matatizo kama Joyce na wengine mbalimbali.
Joyce kawaida vidonda vyake vilikuwa ni changamoto kidogo, ambapo watu walikuwa wanamnyanyapaa kwenye magari, hawezi kukaa na watu, anasema ananuka, nzi zinamfuata. Hili kwenu nyie mlikuwa mnakabiliana nalo vipi?
Tulilichukulia kama ni swala tu la familia, ndio maana tuliamua kulichukulia na kumlea kama akiwa ni moja ya familia. Kwa hiyo tulichukulia ni kitu cha kawaida sana.
Ninakupongeza tena na tena na tena. Mungu awabariki nyie wote na wale wote walioshiriki, majirani, jumuiya, wote walioshiriki, Mungu akawabariki sana.
Amina.
Una kipi cha kuambia mabinti wanaokata tamaa?
Wasikate tamaa, bali wazidi kupambana na kuwa wajasiri katika hali yoyote ile, na wasichoke kusaidia watu wenye matatizo mbalimbali.
Unamwambia nini aliyemtupa Joyce ja mtaroni?
Sina cha kumwambia zaidi ya kumwombea kwa Mwenyezi Mungu. Mungu azidi kumbariki tu.
Asante sana. Yaani Mungu azidi kumbariki yule mama aliyejifungua kwa uchungu mkubwa, lakini akaenda kumtupa Joyce katikati ya mtaro. Sina la ziada, ninawashukuru sana wale wote ambao mmekuwa pamoja nami, lakini pia kuna jirani. Unajua sehemu yoyote bila majirani kitu hakiendi. Pole sana mama.
Asante.
Unaitwa nani na wewe ni nani kwenye huu msiba?
Mimi naitwa Agnes James Hilia. Mimi nilikuwa ni mama mkubwa wa Joyce. Joyce alipofika kwetu, jamii wengi sana walinungunika, wakasema mfukuzeni, mfanye nini. Tukakaa na familia akiwepo baba, mama, wakasema hapana, tumeletewa hii ni kama zawadi yetu, hii ni kama jamii yetu, yani tuseme kama familia yetu. Kweli Joyce alikuwa si wa kukaa na mtu yoyote. Ilifikia sehemu Joyce alikuwa anatoka hadi funza, lakini tulikuwa tunaona kitu cha kawaida na tunampa moyo, tuambie hapana, utapona. Anakuwa na ile amani kama na yeye ni binadamu.
Mama pole sana. Mtazamaji umesikia neno gumu kabisa. Maanake nikisema alikuwa anatoa harufu kwenye vidonda vyake haitoshi, lakini alikuwa wakati mwingine mpaka mwili wake unatoa funza. Jaribu kufikiria ni jinsi gani ambavyo familia hii imeweza kuvumilia, familia hii imeweza kupambana na hili. Naamini Joyce amelala mikono salama na huko aliko anaiombea sana familia hii. Mungu awabariki wote walioguswa kwa namna moja ama nyingine kwenye maisha ya marehemu Joyce Joseph. Pole na msiba.
Ninaomba kwamba hivi jamani, kama kuna mtu atapata tatizo mwenye ndugu kama huyu, naomba mshikamane kabisa ndugu, msaidie. Mimi Joyce simjui na wala simjui, lakini nilikuwa ninaweza kushika mwili wake na kumsaidia na kufanya vyovyote vile, nikajitoa muhanga maisha yangu, nikasema kwamba hivi Mungu ndio anajua na ndio atanipeleka, kwa sababu nishawahi kuuguza kaka yangu wa namna hiyo, lakini haikuwa haijafikia kwa Joyce. Ila inaniuma sana. Joyce tumeongea naye mambo mengi sana. Na ameniomba sana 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 kwamba hivi dada yangu ninaomba, na kimwombea sana mama yake, Mama Nkamba, azidi kumsaidia.
Pole sana.
Hata roho inaniuma sana sana, niliomba apone, lakini nilivyofikia ile hali nikamwambia Joyce, mwambie Mungu kutoka moyoni kwako akupumzishe. Hii hali uliofikia hutapata msaada wowote, utahangaika mno, hata Mama Nkamba hataweza kukusaidia kwa sababu alikuwa haoni. Sasa haoni, nani angempeleka chooni? Nani angempa chakula? Nani angemsaidia nini? Hata mimi japo kwa kujitoa kwa moyo wangu mmoja, haungeweza kutokea mtu yoyote yule. Watu walikuwa wanamnunia kinyaa. Mimi mpaka sasa hivi sili kwanza nyama ile ya kubanikwa, hata nyama mbichi nitakula baadaye.
Pole sana. Unaitwa nani?
Advestina Justin.
Kweli huyu binti amenisaidia sana.
Dai. Huyu
Amenisaidia mno nikiwa
anasema Joyce macho yalitoka. Macho yalitokaje?
yani ule uvimbe nadhani saratani ilitokea kwenye jicho.
Ilikuwa natoka usaha.
Ulikuwa unatoka usaha.
Yaani hili moja hili.
Pole sana, poleni.
Hata leo wakati tunamsafisha yani limetoka jicho.
Lakini hili ndio nilikuwa ninatoa uchafu wa lile linasaidia.
Oh.
Yaani macho yote yalikuwa mepesi.
Siwezi kuongea tena.